Mimi nimekuja hapa, kuna mtoto anasoma. Huyu mtoto mwaka huu darasa la sita. Sasa hayupo sekondari, yuko shule msingi na ni mkubwa. Mtoto wako shuleni haonekani, mtoto wako shuleni haonekani. Mimi nikasema hapana. Nilipofanya uchunguzi kwenda kule shuleni, kuna kijana anaitwa Silva yupo naye pale. Kwa hiyo anapotoka hapa mazima anaelekea shuleni, amevaa mavazi ile ni ekti tu, aendi shuleni. Kazi ipo kwa Silva, na ndio ujio huu.
Basi chumba chako kile cha mwisho kile uende. Kijana anakaa hapa hapa.
Ah, sawa. Hodi humu kijana. Wenyewe wenyewe, hodi humu. Wageni.
Karibu.
Asante. Habari za asubuhi.
Salama mzee. Shikamoo.
Habari za kuamka.
Salama. Karibu.
Sawa. Wewe kijana, mimi sihitaji yawe mengi. Ujio huu namhitaji kijana wangu.
Ah?
Ujio huu namhitaji binti yangu.
Kwani binti yako umesikia yuko hapa mzee?
Naomba nirudie. Ujio huu namhitaji binti yangu niondoke naye.
Mimi mzee, mbona mimi nakushangaa binti yako, binti yako.
Wewe unanishangaa mimi?
Binti yako, kuna binti yako.
Ngoja, wewe unanishangaa mimi?
Wewe umejuaje kama kuna binti yako?
Naomba nitolee binti yangu. Fanya haraka. Huyo binti anasoma. Wewe polisi sasa kuiambia nini?
Mzee, hamna binti yako humu bwana.
Namuomba huyo binti yangu, naomba nielewe. Au niitishe watu tufunge mlango.
Hapana, hapana.
Twende polisi.
Subiri, subiri kwanza mzee, subiri kwanza.
Fanya haraka sasa. Nataka niondoke mimi. Hey, naomba tuelewane.
Sasa mzee, sikiliza.
Eh.
Sawa, binti yako alizidiwa tu jana, alisema kwamba amechelewa kurudi shuleni, akaniomba tu mimi msaada nimsaidie abaki hapa, lakini hata hivyo mimi sema sikuwahi kutoa taarifa mahali popote. Kwa hiyo binti yako yupo hapa. Binti yako yupo hapa. Sema jana alizidiwa tu, akasema kaka, naomba hifadhi, ndio nikaa nikamhifadhi kwa muda. Sio kusema kwamba labda amekaa kwamba labda kwamba mimi natembea naye, hapana.
Ulitoa taarifa wapi?
Sikutoa taarifa mahali popote.
Sasa angekufa ungetoa taarifa wapi?
Hapana, nisingepata kusema kutoa taarifa.
Umesema kwamba umempokea alikuwa amezidiwa. Uongo kweli?
Kweli.
Taarifa ulitoa wapi?
Sijatoa mahali.
Angekufa taarifa ungetoa wapi?
Sasa mzee, sio mambo mengi.
Jamani, naomba tuelewane. Vyombo vyote vya habari unavisikia kwenye maredio, kwenye magazeti, kwenye matelevisheni. Tuache hao watoto wasome, wafike malengo. Unafanya nini maskini ya Mungu?
Mzee, nakuomba msamaha. Mimi nilimhifadhi tu kwa muda huyo binti yangu. Sema alichelewa kurudi shuleni, sasa sijajua kimemkuta nini.
Hebu twende nyumbani, twende nyumbani. Hapa kama kwa nani mwanangu? Hapa kama kwa nani mwanangu? Mimi na mama yako tunakaa kule nyumbani, tunasema ya kwamba mtoto wetu ameenda shuleni. Unaanza michezo hii na mapema namna hii.
Unataka shule au hutaki shule?
Nataka.
Naomba twende nyumbani. Naomba twende nyumbani. Naomba twende nyumbani. Twende nyumbani. Umesahau nini humu ndani? Twende.
Mtangaza mimi. Oh, tumeona anapita anatoka ndani. Kwanza jana wewe umefika saa ngapi? Sijajua mimi. Watoto wa saa hizi hata nywele zile kusuka asuki.
Yule mzee amemchukua mtoto wake. Ile serikalini jamani, mimi si miaka 30. Ukisikia kuyakanyaga ndio huko.
Hili limeniliza sana, hili limeniumiza sana, awamu hii nimeumia sana. Mungu wangu nisaidie, mbona umeniacha sana? Katika hili nimeumia sana, nakiri na kuhitaji sana. Mungu wangu nisaidie. Ungeniuliza singekubali.